Hakufanya ile jambo lakini anataka kupigwa. Kwa hiyo matokeo anatafuta inadi, kibri na ujeuri, anafanya hivi kwa sababu anahisi kudhulumiwa. Kuna wale wanakubali kuchapwa hivyo hivyo kidhulma, lakini kuna wengine sikubali kuchapa madamu sijafanya mimi, sikubali kuchapa. Kwa hiyo matokeo yule mwalimu anaona amedharaulika, amedharaulika kwa sababu ya hatua aliyoifanya ya kidhulma. Kwa hiyo kama imekosekana, ni atafute mbinu za firasa kusoma nyuso za wanafunzi, angalie huenda atakuwa ni nani na nani, sio kuchukua hukumu kwa watu wote, kwa sababu wote wamekataa kutaja. Na au ni kweli umemwona anakosa. Kuna shule moja sitaki kuitaja hapa, mwalimu yuko darasani anafundisha, mtoto mmoja anasikika anakula pipi peremende, wametoka breki. Sasa kuna vile vikaratasi huwa vyalia. Sasa mwalimu anaandika, anasikia mtu kama na akigeuka, nani anakula peremende hapa? Kimya. Nani? Kimya. Watoto ni wa kike wakubwa. Haya, mwalimu akajua kuna mwanafunzi mmoja wa kike hapa. Sasa mwalimu alipomaliza kuandika, watoto wanaandika, yule mwanafunzi yuko pale haandiki, yeye anakula. Mbona wala peremende hapa? Nitaandika. Mbona huandiki? Nitaandika. Sasa mwalimu tena akaendelea kuandika zile notice katika ubao, aendelee. Yule mtoto akatoa ile pipe akampiga nayo mwalimu kisogo. Sasa mwalimu nani amenipiga na peremende hapa? Watoto kimya, na watoto wote wameona, watoto kimya. Ni wewe? Sio mimi. Wewe sio mimi. Wote wanakataa, lakini mwalimu anajua ni. Sasa mwalimu akataka kuchapa darasa zima, wakati anajua kabisa ni fulani, lakini watoto wote hawakutaka wanafunzi wote wakasema hatutaki hutuchapi. Ilikuwa ni second, hatutaki hutuchapi. Sasa aliposikia hivyo akaamua kutaka kumchapa huyu sasa aliyekuwa anakula peremende, naye akasema unichape. Kwanza vurugu pale, yule mwalimu sasa akamsukuma yule mtoto wa kike. Yule mtoto akaanza kulia, akakimbia huko ofisini, nenda kusema ofisini. Haya, mwalimu ambiwa hivyo, enda kusema ofisini. Kwa hiyo akafika kule ikawa analia, sijui mwalimu amenishika hivi, amenishika. Mwalimu akaitwa haraka, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini? Mimi nilikuwa nafundisha nikarushiwa hivi. Wewe hujui njia za maintain darasa, mbona ukafanya hivi? Sisi wewe mwalimu tena, wewe mwalimu hutupatii lolote hapa, hutuingizii pesa katika hii shule, ni hawa watoto ndio wanaotuingizia pesa. Kama si hawa wanafunzi wewe ungekuwepo hapa. Kwa hiyo unatuharibia sifa ya shule, ondoka. Mwalimu yule akafutwa kazi. Tena afutwa kazi yule mtoto wa kike anasimama darasani, tena kuna mwingine, kuna mwalimu mwingine pia nitamfanyia hivi hivi, afukuzwe. Kwa hiyo kuna inadi kama hizo. Sasa inadi hizi huenda walimu wenyewe wanasababisha kutumia nguvu za kutaka kumwadhibu mwanafunzi ambaye hakufanya kosa. Matokeo yule mtoto anakuwa na kiburi na inadi. Lingine alghina. Kwa kumalizia alghina, ujeuri unatokezea pale mtoto anapojiona kwao ni tajiri, wao na kila kitu. Mara nyingi si wote watoto wa matajiri ndio wenye vibri. Nadhani hili tofahamu. Inadi na kibri hutokezea kwamba yule mtoto ana vijisenti, ana kadha na kadhaa. Kwa hiyo anajigamba na kujishaua mbele ya wenzake, akiambia hili hataki kwa sababu anajiona yuko juu. La hili Allah amelieleza katika Qur'an, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna.
Hakika mwanadamu huwa mjeuri wakati anapojiona ana pesa au ana mali, an raahu istaghna. Kwa hivyo inadi inatokezea pale mtu anapokuwa ana vijisenti senti, ana kazi kazi nini, kibri kinaanza pale. Kwa hivyo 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 watoto wanapokuwa wana kila kitu, basi hata kuwatuma wanakataa, kwa sababu wana kila kitu. La mwisho wasema halatul maradhiya. Wakati mwingine mtoto anaweza kuwa mtundu, mwenye kibri, ujeuri kwa sababu ya maradhi fulani. Wewe ukaona labda kumbe ni maradhi, na kweli imepatikana, ni kweli baadhi ya watoto huwa ni wakorofi kiasi ya kwamba mzazi anashindwa kufahamu kuna nini hapa. Sasa hapo panatakiwa mzazi afuatilie kuweza kujua huu utundu unazalika kwa sababu ya maradhi au ni utundu wa yale tuliyoyasema. Hapa yatakiwa uwe makini, kwa sababu utundu huu ni mbaya zaidi. Watafiti walianza kutafuta utundu wa kimaradhi unaweza ukawa unasababishwa na nini. Wasema, mimi naeleza katika mtazamo wa kidini. Yaani wewe unaweza ukaona mtoto wako hasikii kabisa, fanya hivi mpaka ameingia kwa wajambazi na unashangaa, kumbe maskini kuna msukumo fulani katika mwili wake unaompelekea kuwa hivi. Sasa wasema halatul maradhiya huenda ya kwanza, tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maagizo kwa wale wanandoa, mtu na mkewe, wakati wanapotaka kuingiliana kuna dua inasomwa. Usimwingilie mke wako kabla hamjasoma hii dua, ni muhimu sana. Dua hii inazuia shetani kushiriki katika hilo tendo la maingiliano, sababu Qur'ani inaonyesha kumbe shetani pia ushiriki tendo lile. Yaani unapomwingilia mke wako, shetani pia naye anamwingilia, anaingiza lutfatu shaitania, manii ya kishetani. Sasa usiposoma hiyo dua kisha ukamwingilia mkeo, ikawa ndio sababu ya upatikanaji wa mimba, na ikawa shetani pia alishiriki hilo tendo. Sasa pana matarajio kwamba yule mtoto atakayezaliwa sasa ana chembe chembe za shetani. Kwa hivyo mtoto anapozaliwa anakuwa na sura insia, sura ya kibinadamu, lakini ya tabia zake zitakuwa kama tabia za kishetani shetani hivi. Wewe utatafuta hizo tabia alizitoa wapi, hutopata chanzo chake. Mwangalie, kama utatafuta chanzo, sijui ni marafiki, ukiangalia marafiki wake ni wazuri tu, sijui ni huko skuli uko sawa, lakini sasa mbona amekuwa hivi? Sasa chembe chembe za nutfatu shaitania zimemwingia yule mtoto. Wasema dalili za kumjua huyu mtoto ni kulialia kila mara, kulialia kila mara ni kulia tu. Umempa hichi mara ashalia, ni kulialia. Inaanza hapo mpaka anapokuwa miaka 3 4, anakuwa kama ana sita sita, hataki kila jambo mpaka apewe kitu fulani ndo anaenda. Yaani kwenda kwake mpaka apewe lile analolitaka yeye, sio analolitaka mzazi. Kwa hivyo akikosa kitu hakufanyiki jambo kwake lolote mpaka akipate. Hapatosomwa hapo, hapatahudumiwa lolote mpaka akipate. Na akipawa, haya sasa ndio atafanya. Mzazi huhangaika sana na yule mtoto mpaka umzungusha kila sehemu, na akikwambia leo siendi shule mama, siendi, ndio aendi. Sasa wewe angalia hii siendi shule ametoa wapi? Kuna rafiki amemwambia hivi, na ukimlazimisha ni kama ndio kama wavunja Wamharibu kabisa. Watoto kama hawa mimi nimewaona wengi. Kuna mmoja ambiwa nenda madrasa, analia mpaka anajigaragarisha kwenye matope, ile uniform ameona matope akaenda kuanguka na lalalala huko ndani ya matope. Wewe niambie, ni akili ya kibinadamu hiyo? Mtoto na bagi lake amevalishwa uniform, ambia mama, mimi sitaki, sitaki kwenda madrasa, sitaki. Sasa wavutana pale njiani, mtoto analia, mwisho anaona matope pale, anaanguka humo ndani, anagarashi. Mama anashindwa la kufanya, inabidi warudi nyumbani, nguo zimechafuka. Asema nimemchapa mpaka nimechoka. Sasa hii inakuwa si hali ya kawaida, hairekebishwi kwa kuchapwa. Watafute wenye kujua maradhi hayo huwa yanatatuliwa vipi, nayo itamchukua muda. Sababu baadaye ikiendelea mpaka akawa mkubwa, huyo atakuwa mbaya zaidi, anaweza akawa muuaji anayeua bila kujali. Tumesoma ripoti kadhaa zilitolewa za watoto sampuli kama hii. Ipatikana mtoto ameua, mtoto ameua. Kuna miaka kadhaa hapo nyuma nadhani kulikuwa na taarifa, mtoto sijui miaka mingapi, 6 sijui miaka mingapi, amemuua mwenzake, kitoto cha miaka 6, watoka skuli, amemuua mtoto wa kiume, amemuua mtoto wa kisichana mdogo, amemuua mwenzake kwa sababu ya mambo kama tabia ile. Sasa wewe mzazi ukija ukapata hiyo taarifa, utaanza kushangaa ametoa wapi hii. Kwa hiyo ni halatul maradhia, ni hali ya kimaradhi ya kwamba huenda lutfa ya kishetani imeingia humu. Hilo la kwanza. La pili, halatu sihiria, huenda mtoto yule amekuwa hivyo kwa sababu ya mambo ya kiuchawi. Uchawi pia unajenga nafasi kubwa kuharibu watoto wa watu. Unajua wachawi ni mahasidi. Za kuona mtoto wako alikuwa mzuri, mashallah, ashika vizuri, lakini watu wakamhusudu. Ukaona mtoto sasa hataki kusoma, amebadilika, anavuta mabangi malili. Wewe unashangaa amekuwaje hivi? Kumbe ni mauchawi yanafanya kazi. Kuna uchawi huo wa kumharibu mtoto, na hii itajulikana baada yule mtoto kumfatilizia tabia yake na kumuuliza anahisi vipi, kwa sababu utampata wakati mwingine anajutia lile jambo, ah, mbona ninafanya hivi? Akili inaporudi vizuri anajuta. Kwa hivyo huenda hawa tunaona wanavuta mabangi, washika watu njiani, zamani mwanzo walikuwa wazuri, lakini kuna msukumo fulani ndani ya mwili wao usiokuwa wa kawaida uliwapelekea kufanya hivi, na tumeligundua hili. Kuna watu wanapiga, lakini sisi twalitambua lipo. Mtoto wa mtu ameharibika, amekuwa katili, kumbe ni mauchawi ndio yanayomsukuma kufanya hivi. Siku ile anapotibiwa anarudi vizuri. Kwa lazima liangaliwe hivi. Alikuja mmoja, alinijia mama na mtoto wake, ustadhi, bana, huyu mtoto wangu kila mara ni wakushikwa kupelekwa polisi, ameshikana na magrupu, ni katika hao wa vijana wa panga panga. Sasa mmejaribu kumnasihi wapi? Shule alikataa, yani akatanya mambo mengi. Sasa ndio wengine wakaniambia umpelekea akapate kisomo, labda pana jicho la mtu hapo, sijui pana mkono wa mtu. Kwa hivyo alipoletwa, mimi siku hizi sifanyi mambo ya ruqya, sije mkaona labda niliacha mambo. Alipoletwa nikamfanyia kitu kinaitwa kashfu. Kashfu ni kisomo kinachofanywa kuangalia, je, huyu ana jini au kama si jini, pana uchawi hapo. Kuna visomo vya somo, ambaye afunga macho anaanza kusoma. Kwa hivyo nilipomfanyia kashfu akapandisha yule kijana, pakawa na vurugu kubwa hapo. Tena nilimwambia mmoja pale achukue, wanapenda kurekodi, Sababu wengine wabishi inapotoweka sema wallahi bishi kupandisha sijafanya, angalia hapo. Kwa hivyo jini apandisha, zungumza, jini korofi, tena jini mchafu anayependa mabangi manini. Ndio hawa majini baadhi yao huwa wanakula mioshi, chakula chao ni moshi. Ndio maana utaona mtu wengine kila jioni anatia kitetezo na moshi, jini lake latakawe. Kuna majini wanakula moshi, kuna majini wanakula harufu ya vitu, harufu ile ya manukato. Sasa kuna wengine wanapenda harufu ya bangi. Kwa hiyo jini yule anapokuwa yuko mwilini anamsukuma yule kutaka kutafuta harufu bangi kama. Kwa hiyo utapata mtoto jioni jioni atafuta kichaka avuta, akivuta basi akikosa basi yuko. Kwa hivyo jini akapandisha, nimetumwa hapa kuja, ataja mambo mengi ya ukorofi wa. Nikasema jamalini, huyu simwezi, mpelekeni huko Daru Shifa. Kwa hivyo jambo hili lipo, waamini wenye kuamini, wasiamini, lakini huenda mtoto aliharibika kwa sababu ya basi. Lengine labda tumepata kugundua ya kwamba mama ambaye alikuwa na matatizo ya mashetani, marohani, manini, sijui nini, kisha hakuchukua hatua za kujiondoshea yale mambo, wale watoto, baadhi ya watoto watakaowazaa, si wote, baadhi ya watoto watakaowazaa watakuwa wakorofi sana, watundu, kwa sababu watakuwa wamerisi baadhi ya chembechembe za sihiri zilizokuwa katika tumbo la mamao. Kwa hiyo watoto wanakuwa, wewe unaangalia, mbona mtoto wangu fulani yuko sawa, mbona huyu katika watoto wako wawili watatu ndio wako wabaya zaidi.